Ado, wewe ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye sasa wewe ndiye mtendaji mkuu wa chama hiki.
Naam. Naam. Naam.
So far mpaka sasa kwa mwaka huu wa 2023 ndio tunakwenda 2024, chama kimepiga hatua kwa kiwango gani mpaka sasa?
Kwa kweli kwa mtu yoyote yule akifanya tathmini na uchambuzi atakubaliana na mimi kwamba ACT imeimarika sana mwaka 2023 na ACT imejiweka kwenye nafasi ya chama kinachokuwa kwa kasi pengine kuliko chama chochote kile cha siasa nchini Tanzania, na ni imani yangu kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao utatanguliwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ACT ita redefine, itaichora upya ramani ya kisiasa nchini Tanzania. Ni imani yangu kwamba tutapata viongozi wengi wanaotokana na chama cha ACT Wazalendo kwenye ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji, ngazi ya mitaa, udiwani kwenye kata, pamoja na ubunge kwenye majimbo mbalimbali, urais wa Zanzibar, na nina imani kwamba tutatoa mgombea urais mzuri zaidi na tutapata mafanikio mazuri kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maeneo gani ambayo nadhani tumefanikiwa zaidi? Mimi nayaona manne. La kwanza, tumesajili wanachama wengi sana mwaka huu. Tumekwenda kona mbalimbali za nchi, tumefanya usajili wa wanachama, tumebadili mfumo wa usajili kutoka kadi za kawaida za makaratasi kwenda kadi za kisasa, na tunawahamisha wanachama wetu kutoka mfumo wa zamani kwenda mfumo wa kisasa wa kidijitali tunauita ACT Kiganjani. La pili ni uongozi. Tuwe wa kweli kwamba chama hiki ndio chama kipya kuliko vyama vyote, ndio chama kichanga kwa umri kuliko vyama vyote. Kwa hiyo kuna maeneo tulikuwa bado hatujafika, kuna vijiji na kata tulikuwa hatujafikia, kuna majimbo tulikuwa hatujafikia vizuri, lakini mwaka huu naweza kuhakikishia ndugu yangu kwamba tumefika kwenye majimbo yote 264. Na sio tumefika tu kwa kutegemea viongozi wetu wa chini peke yake.
Okay.
Tulianzisha kampeni kabambe kupitia ofisi ya katibu mkuu ya kupeleka maafisa waandamizi waliopewa mafunzo kwenye kila jimbo kwa upande wa bara, na kule wanakwenda kushirikiana na viongozi wa majimbo kuhakikisha kila jimbo linapata viongozi wazuri. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe, katika majimbo 214 ambayo yapo kwa upande wa bara, majimbo 210 yamekwisha fanya uchaguzi katika ngazi ya majimbo, na majimbo manne tu yamesalia ambayo ni Hanang', Kibakwe, Mufindi Kusini na Manyoni Magharibi, ambayo nayo ninaamini katika kipindi cha wiki mbili zijazo yatamaliza uchaguzi. Mafanikio ya tatu, tumewasemea sana wananchi. Tumeunda baraza kivuli la mawaziri ambalo lina msemaji wa kisekta kwenye kila wizara. Baraza linaongozwa na waziri kivuli, makamu mwenyekiti wetu Mama Doro Sem, na tunao mawaziri ambao kwa kweli wanasema juu ya sekta mbalimbali. Tunafarijika sana kwamba kila hatua ambayo serikali inaichukua, waandishi wa habari huwa wanakuja kwenye chama chetu kwa msemaji wa kisekta wa wizara husika kuja kupata maoni ya ACT Wazalendo. Na la nne na la mwisho, naona kwamba tumefanya kazi kubwa sana kuvutia vijana na wanawake na kukuza vipaji vya vijana. Hivi sasa ACT Wazalendo katika kipindi cha mwaka huu uliopita kina sura nyingi mpya za viongozi vijana, viongozi wanaochipukia ambao wanabeba matumaini ya kukiongoza chama hiki katika miaka ijayo. Nina hakika kwamba tutapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, tutakuwa hatuna shida kubwa ya wagombea. Kwa sababu tumelea vijana wengi, tumewapa nafasi nyingi za uongozi katika baraza kivuli la mawaziri, katika sekta mbalimbali za chama, na ninaamini kwamba hata uchaguzi unaokuja wa ngazi za mikoa na ngazi ya taifa vijana wengi watakuja. Haya manne kwa kweli naona ndio mafanikio makubwa tuliopiga.
Okay, ni kuna ukweli usiopingika katika chaguzi mbalimbali zinapofanyika za kitaifa. Kwa asilimia kubwa ACT Wazalendo mnafanya vizuri sana Zanzibar, na actually kule mna wanachama wengi wa kujivunia sana, na tunaelewa fika wanachama wengi sana waliingia kule baada tu ya hayati Maalim Seif Kuhamia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Mkakati wa ACT ukoje kwa bara ili at least kijaribu sasa kuleta upinzani mkubwa kwa Tanzania bara kama ambavyo viko Zanzibar?
Asante sana. Kwanza ni kweli kwamba kwa upande wa Zanzibar sisi hatuzungumzi habari ya kupata madiwani, hatuzungumzi habari ya kupata wabunge na wawakilishi. Hiyo habari sisi haitushughulishi kwa sababu katika uchaguzi wowote ule utofanyika, hata uwe uchaguzi mbaya sana kama ulivyokuwa uchaguzi wa mwaka 2020, kila mmoja duniani anajua ACT lazima itapata wabunge, lazima itapata wawakilishi, lazima itapata madiwani kwa upande wa Zanzibar. Ndio maana hata katika uchaguzi mbovu kabisa kuwahi kutokea wa mwaka 2020 tumepata wabunge wanne kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanatoka Zanzibar. Tumepata wawakilishi wanne katika Baraza la Wawakilishi na tunao mawaziri wawili katika Baraza la Mawaziri la Zanzibar. Na tunaye makamu wa kwanza wa rais. Haya ni mafanikio kwetu sisi, ni ya chini sana, na ndio maana huoni kwamba tunayafurahia. 2025 Zanzibar itakuwa ni funga kazi. Tumefanya kazi kubwa Zanzibar ya kuhakikisha kile tunachostahili Zanzibar tunakipata. Na nakuambia ndugu yangu, sisi tunachokitaka kwa Zanzibar ni urais wa Zanzibar. Mafanikio yetu ya Zanzibar sisi sio uwakilishi, sio ubunge, sio udiwani, ni urais wa Zanzibar, ili ile ndoto ya Wazanzibari kupata mamlaka kamili iweze kutimia. Sasa kwa upande wa bara, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kwanza tunatengeneza ngome zetu kwa upande wa bara. Ninataka kukuhakikishia bila kuyataja maeneo, kwa sababu hiyo ni kazi ya Watanzania na wachambuzi kujiridhisha kama ikweli ni ngome ya ACT Wazalendo. Lakini nataka kukuhakikishia sisi tayari tunayo majimbo ambayo haya tunajua ni yetu na tumekwisha maliza kazi yapo. Na kundi la pili tunayafahamu maeneo ambayo lazima tuwekeze zaidi muda wetu, rasilimali zetu na mikakati yetu. Haya yapo na tumefanya kazi kubwa sana. Mimi ninaamini tukikokotoa kilometa ambazo nimetembea kama katibu mkuu, naamini kwamba itakuwa ni maelfu na maelfu ya kilometa. Nimekwenda kila mkoa, kama sijaenda mimi mwenyewe amekwenda naibu katibu mkuu wangu. Kama hajaenda naibu katibu mkuu, basi atakuwa amekwenda katibu wa idara, kuhakikisha kwamba ACT kinakuwa ndio chama chenye muundo wenye taswira ya kitaifa kuliko vyama vyote. Kwa hiyo ninawahakikishia kwamba tunafanya kazi kila kona. Nitakupa mifano michache. Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Huko nyuma, niwe mkweli, haya ni maeneo ambayo tulikuwa tukiyatazama pengine sio maeneo ambayo yanaweza yakawa ngome zetu. Nimefanya ziara hivi karibuni kwenye majimbo ya Arumeru Mashariki, kwenye majimbo ya Moshi mjini na Same Magharibi. Nilichojionea ni kwamba tunaweza kupenya kaskazini na kuwa na majimbo ambayo ni ngome yetu kwa upande wa kaskazini. Nimetoka hivi karibuni kufanya kazi kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tumekwenda Mbeya, tulikwenda kwenye uchaguzi wa marudio Mbeya. Kama CCM isingeharibu uchaguzi wa marudio Mbarali, hivi leo tungekuwa tunazungumza mbunge wa Mbarali ni ndugu Kirufi, mgombea wa ACT Wazalendo. Ndio maana baadhi ya wachambuzi wanajiuliza, ACT imekwenda Mbarali na kula ambazo zimetangazwa wamezipata ni kula 10,000. Katika maeneo kama haya pengine ACT ingepaswa kujipongeza kwamba imepata kula 10,000, lakini hatujafurahi na tamko letu tumesema hatukubaliani na yale matokeo. Kwa nini hatujafurahi? Kwa sababu tumeona jinsi watu wa Mbarali walivyotunga mkono. Kwa hiyo uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, hii ramani ya kisiasa kadiri wa Tanzania walivyoizoea itabadilika sana.
Kitu gani kiliwapa nguvu kubwa hasa Mbarali na kikawafanya chama cha ACT Wazalendo kupata wafuasi wengi kwa kiasi hicho?
Sifa mbili tu. Kwanza, tulikuwa na mgombea mzuri, ndugu Kirufi amebeba matumaini ya Wanambalali. Yeye anawapigania kwenye ardhi ambayo ndio roho ya uchumi wa Mbarali, kwa sababu wananchi wengi pale ni wakulima na wanajishughulisha sana na kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kuna unyang'anyi mkubwa sana wa ardhi unatokea pale. Watanzania wanaoishi Mbarali wanaishi kama wakimbizi, wameporwa ardhi, hawaruhusiwi kulima mashamba yao. Kwa hiyo Kirufi na wenzake wamefungua kesi mahakamani. Kwa hiyo wananchi wanajua kwamba Kirufi anawapigania. La pili ambalo nililiona pale, unajua unaweza ukashughulishwa sana na maneno pengine ya kuwafurahisha wanaharakati fulani au kufurahisha watu mitandaoni, lakini wananchi wa kawaida kule chini wanataka uzungumzie maisha yao.
Okay.
Sasa sisi kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri, swala la Mbarali tulikuwa tumeshalizungumzia sana. Kwa hiyo tulipokwenda kule tukaona kumbe Watanzania wanajua tulisema, na wakataka sasa kutupa ushindi kwenye uchaguzi huu. Na kila ninakokwenda naona kwenye maeneo mengine mengi tunagusa Watanzania wengi.
Sawa, wewe ni mtendaji mkuu wa chama kama inavyofahamika. Idadi ya wanachama kwa sasa cha ACT Wazalendo approximately ni wangapi?
Naam. Asante. Sisi tutatoa tathmini yetu ya awali ya wanachama kwa sababu tumebadilisha mfumo kutoka mfumo wa kadi za kawaida. Kwa hiyo inabidi kila mwanachama umfikie, umsajili, na wanachama wapya pia waweze kusajiliwa. Kwa hiyo mpaka mfumo huu unaanzishwa, ACT ilikuwa na wanachama milioni 1. Lakini ambao tumeweza kuwafikia na kuwaingiza katika mfumo ni wanachama takriban 500,000, lakini operations za kuzunguka kwenda katika maeneo kusajili wanachama zinaendelea. Kwa hiyo tunazo kazi mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha hawa wanachama wetu milioni 1 wanafanya nini? Wanasajiliwa katika mfumo wa ACT Kiganjani. Lakini la pili tulionalo, wanachama wapya wanaotaka kujiunga na ACT Wazalendo nao waweze kusajiliwa. Mimi nina imani kwamba tutapata wanachama wengi zaidi kadiri tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na kulingana na operation ambazo tunazitoa.
Kwa mtazamo wako, na wakati tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, lakini pia uchaguzi mkuu mwaka unaofuata, unadhani mpaka tunafikia uchaguzi chama chako na kwa juhudi mlizonazo mnatarajia muwe mmefikisha wanachama wangapi kutoka kwenye hiyo milioni 1 mlionayo sasa?
Sisi malengo tulionayo kutoka sasa mpaka mwaka 2015, tumekosa kabisa, basi tusajili wanachama wasiopungua milioni 5 mpaka kufikia milioni 10. Hayo ndio malengo ambayo tunayafanyia kazi, kwa sababu tunataka mtaji wa kutosha wa wanachama ambao utatupa kura za kutosha za urais kwa upande wa Zanzibar. Kwa Zanzibar tunataka wanachama wetu wawe si chini ya asilimia 70 ya wapiga kura wote wa Zanzibar. Kwa hiyo ukitaka kujua malengo yetu Zanzibar, basi wanachama ukiwatazama wa ACT na wapiga kura uone tumekosa basi asilimia 70. Na uzuri hawa watu wapo, kazi kule ni kuwaingiza katika mfumo wa kisasa wa ACT Kiganjani. Na huku bara pia watu wapo, kazi ni kuwafikia na kuwasajili katika mfumo wetu wa wanachama.
Okay, sawa. Chama najua kiko kwenye maandalizi ya uchaguzi hivi sasa, ikiwa ni sehemu pia ya kujiimarisha kwenye utendaji wa chama.
Naam. Naam.
Mmeshapiga hatua kiasi gani hasa kwenye maandalizi na maandalizi yake yakoje?
Asante. Kama nilivyotangulia kusema, tumekwisha maliza ngazi ya majimbo, yamebaki majimbo manne kwa maana ya yale niliyoyataja na ambayo ndani ya wiki mbili uchaguzi utakamilika. Hivi sasa tupo kwenye hatua ya uchaguzi wa mikoa, na jana mchakato wa uchaguzi wa mikoa umeanza kwa watu kuchukua fomu, na wanachama wetu wataendelea kuchukua fomu kwa wiki mbili mfululizo, na chaguzi za ngazi ya mikoa zinatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 21. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye ngazi ya taifa Mkutano mkuu umepangwa kufanyika kwa siku mbili, kwa maana ya tarehe 2 na tarehe 3, na kutakuwa na mikutano mikuu ya ngome ambayo itatangulia pamoja na vikao vingine ambavyo vitatangulia. Hayo mambo yatafanyika kuanzia mwezi wa pili mwishoni na kilele chake ni tarehe 3 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo maandalizi yote yanaendelea. Tuwahabarishe tu Watanzania kwamba ile sifa yetu ya kuzingatia demokrasia na kuwapa nafasi wanachama kugombea nafasi wanazozitaka itaendelea. Kwa hiyo kila mwanachama ambaye anajiona ana sifa anakaribishwa kugombea nafasi yoyote, mathalan kwenye nafasi ya kiongozi wa chama ambayo kwa muundo wa chama chetu ndio nafasi ya juu zaidi. Ndugu Zitto Kabwe ameshatangaza kwamba yeye hatogombea tena kwa sababu katiba yetu hii ya chama cha ACT Wazalendo imeweka ukomo wa miaka 10. Na mimi kwa kweli ninampongeza sana ndugu Zitto kwa sababu sio kazi rahisi kwa kiongozi mwanasiasa kuwa kiongozi namba moja kwenye chama alafu katiba ikaweka ukomo na wewe ukaitii katiba. Tumeona kwenye vyama vingi tu vya siasa hapa Tanzania na kwingineko Afrika, watu huwa muda wao ukifika wanakimbilia kwenda kuibadilisha katiba ili kuongeza muda wao kuwa madarakani. Kwa hiyo amefanya jambo zuri sana ambalo litatoa mfano mzuri kwetu sisi ndani ya chama na kwa viongozi waandamizi wa vyama vingine kwamba muda wako ukifika kwenye nafasi fulani toka, kwa sababu chama sio cha mtu mmoja, chama sio cha Zitto, chama sio cha Juma Duni Haji, chama sio cha Dorothy Semu au Ado Shaibu. Chama ni cha wanachama na kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo anayetaka kumrithi Zitto, milango iko wazi na atapigiwa kura tarehe 3 achukue nafasi hiyo.
Zitto amekuwa ni mtu akitangaza mara kadhaa, mara nyingi tu akisimama jukwani anasema hatagombea tena, hatagombea tena. Baadaye utatuambia kama endapo ikifika hiyo hatua akaachia ngazi, sifa zinamruhusu kuja kugombea tena. Lakini vyama vingi hapa nchini, wale waasisi wake ama viongozi wakuu wa mwanzo kabisa wanaoanzisha vyama, wakija wakaachia zile nafasi, wanaofuata mara nyingi sana wanakuwa kama viatu vinakuwa kama haviwatoshi hivi, yani viatu vinakuwa ni vikubwa sana kiasi kwamba unaona kabisa kuna namna ya kupwaya. Tukitolea mfano hata kwa chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tunachokitazama kuanzia kwa Mwalimu Nyerere, alipotoka Mwalimu Nyerere kuwa rais na mwenyekiti wa chama, baadaye aliyekuja kufuata, yani mambo yanaonekana kama sio kama mwanzo. Hii kwa ACT Wazalendo, mnajipangaje kuhakikisha kwamba sasa atakayefuata kwenye nafasi ya kukaa ya Zitto either afit au azidishe juhudi zaidi?
Mimi ninaamini kwamba mrithi wa ndugu Zitto Kabwe atavivaa viatu vyake vizuri, kwa sababu Zitto mwenyewe amejenga vipaji vingi, na ukiacha vipaji vilivyojengwa na ndugu Zitto, tunao pia wanasiasa wengine waandamizi ndani ya chama ambao wanayo tajriba ya muda mrefu ya uendeshaji wa chama na siasa kwa ujumla wake. Wanaamini kwamba tutampata mrithi ambaye atavivaa vizuri viatu vya ndugu Zitto. Lakini la pili ni kwamba Zitto hajatangaza kung'atuka siasa. Zitto hajatangaza kung'atuka chama. Zitto ametangaza kuiheshimu katiba ya ACT Wazalendo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Zitto bado anayo nafasi ya kukitumikia chama cha ACT Wazalendo. Na sehemu ya kwanza, Zitto amekwisha tangaza kwamba atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, na Anatarajia kurejea tena katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa mchango wake. Mimi ninaamini kwamba hatua mojawapo ya Zitto kukitumikia chama chetu ni kuongoza mapambano ya kihoja ndani ya bunge, kulirejeshea bunge makali yake, kulirejeshea bunge thamani yake. Kumbukeni wakati ule wa mijadala ya escrow, Zitto na wenzake walikolifikisha bunge, ilifikia kiwango ambacho Watanzania wa kawaida wakikaa baa, ikifika kipindi cha bunge wanasema zima mziki huo, tutazame wapi? Bungeni. Ninaamini kwamba Zitto anaweza kutoa mchango mkubwa sana ndani ya bunge kwa chama chetu na kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni eneo moja. La pili, ikimpendeza yeye mwenyewe na ikiwapendeza viongozi wa chama, katiba yetu ya chama inatoa nafasi mbalimbali ambazo ndugu Zitto ikimpendeza na viongozi ikiwapendeza bado anaweza kukitumikia chama.
Anaweza akagombea tena nafasi ile aliyonayo hivi sasa.
Nimemsikia akitamka, mimi simsemei, lakini nimemsikia akitamka kwenye vyombo vya habari kwamba hafikirii kugombea nafasi nyingine yoyote katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo ninaamini yeye ni mtu wa msimamo, kama ametamka hivyo anamaanisha. Kwa sababu hata hili la kuachia kuwa kiongozi wa chama, wako watu walikuwa na wasiwasi kama wewe kwamba sasa tumekwisha zoea kiongozi wetu ni ndugu Zitto, hii katiba situibadili tu ili ndugu Zitto aendelee hata miaka 5, ili aendelee miaka 10. Lakini akasema hapana, katiba imeweka ukomo, mimi ninautii ukomo ambao umewekwa kwenye katiba. Kwa hiyo
Maana yake hatutarajii kusikia pengine kuna wanachama, mfano kuna baadhi ya wanachama wakijiunga wakasema hapana, sisi tunakwenda kumshawishi. Hatutasikia sauti kama hizo kwamba Zitto ameamua kurudi kwenye kile kiti kwa sababu wanachama wamemtaka.
Simsemei na wala siwavunji moyo kama wako watu wenye mawazo hayo. Mimi ninaamini kwamba juu ya hili Zitto ameamua na hawezi kurudi nyuma.
Okay.
Wako watu wengi. Zitto ni kiongozi ambaye ana nafasi kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo habari hii ya yeye kung'atuka kwenye nafasi ya kiongozi wa chama imewashtua wengi, na watu wengi wamekuwa wakiwasiliana na chama. Mimi tunadhani Zitto aendelee, Zitto aendelee. Yeye mwenyewe amekwisha weka msimamo kwamba hawezi kuendelea. Naamini hata kama watu wakianzisha maandamano kuja hapa ofisini kwamba Zitto aendelee, basi Zitto hatokubali kuendelea kwenye nafasi ya kiongozi wa chama.
Mara nyingi anapokuwa jukwaani akishasema tu kwamba anataka kung'atuka kwenye uongozi na nini, Ado Shaibu ni jina ambalo linakuwa limemjaa sana kwenye kinywa chake, haachi kukutaja kwamba wewe ni miongoni mwa watu mtakao kisimamia chama. Kwa nini anasema hivyo na kwa nini anakutaja sana wewe?
Mimi nadhani kwamba
Lakini pia wakati unaendelea kuzungumza hatuoni kwamba anakutengenezea mazingira ya kukuaminisha zaidi ili chama pia kione kwamba Ado Shaibu anafaa.
Mimi nadhani kwamba watu ambao wanatoa sifa chanya juu yangu wanasukumwa na vigezo, kwa sababu katibu mkuu ana majukumu yake. Ukisema huyu ni katibu mkuu bora, ni lazima umtazame kwa vigezo hasa vya kiutendaji. Na kwa kweli mambo ya kuyatazama ambayo ni roho ya chama ni yale niliyoyataja. Wanachama, je, tumeongeza wanachama wetu? Uongozi, je, tumeimarisha mtandao wa uongozi? Visibility, kukubalika na kuonekana kwa chama, je, chama chetu kinatambulika na kinaonekana zaidi? Sasa hivi ndio vigezo. Na mimi nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu nilitoa ahadi kwenye acceptance speech yangu, katika hotuba yangu ya shukrani ya kuchaguliwa kuwa katibu mkuu. Nilisema kwamba mimi nitakuwa katibu mkuu wa field, nitaiachia ofisi na muda mwingi nitapatikana mikoani, kwenye majimbo, kwenye kata na kwenye matawi kuimarisha mtandao wa chama. Leo hii unavyozungumza kwamba kila jimbo lina uongozi, maana yake Haya ni matunda ya chama kizima, lakini injini ya chama ni katibu mkuu. Kwa hiyo ninaamini kwamba wenzangu, viongozi wenzangu waandamizi wakitoa sifa hizi wanatazama vigezo mbalimbali. Sioni kama ni kusafishiana njia. Mimi naomba kwa kutumia forum hii ya MwanaHalisi nitamke rasmi kwamba sifikirii kugombea kwenye nafasi yoyote ile katika uchaguzi wa ndani unaokuja, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, katiba hii ya ACT Wazalendo ilifanyiwa mabadiliko ya kwanza mwaka 2020 na iliondosha nafasi ya katibu mkuu katika ushindani wa kisiasa. Na hekima zilikuwa ni kwa sababu katibu mkuu ndiye anayekisimamia chama, ndiye anayesimamia organization ya chama. Kwa hiyo matawi yanavyoanza kufanya uchaguzi, kata, majimbo na mikoa, katibu mkuu ana nafasi ya kipekee kwenye michakato hii. Unavyomweka katibu mkuu katika ushindani wa kisiasa, naye ni binadamu, anaweza ama akawa mwadilifu au wakati mwingine akakengeuka, akakumbuka ushindani wa kisiasa, akaanza kupanga safu chini. ACT hatujawahi kupata tatizo hilo, lakini tukasema ni vizuri tuchukue tahadhari. Katibu mkuu aachwe afanye kazi ya utendaji bila kuangalia ushindani wa kisiasa. Na la pili ni kwamba nina kazi kubwa ya kumalizia hii kazi ambayo tumeianza, kuhakikisha majimbo yanafanya uchaguzi wake, kuhakikisha kwamba na mikoa nayo inafanya uchaguzi wake, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkutano mkuu wa kihistoria ambao hujawahi kutokea katika historia ya chama chetu na historia ya siasa nchini Tanzania. Haya mawili yamenifanya niseme nisigombee. Iwapo, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ukisoma ibara ya 76 kifungu cha kwanza che kinasema kwamba katibu mkuu atateuliwa kwa kupendekezwa na mwenyekiti wa chama akishauriana na kiongozi wa chama na makamu wawili, na watapeleka jina katika kikao cha halmashauri kuu kwa ajili ya kuidhinishwa. Mwenyekiti wa chama atayechaguliwa, ambaye mpaka sasa hatujamjua ni nani, ikimpendeza kwamba bwana katibu mkuu Ado tuliona huduma yake ni mzuri, aendelee, nitaupokea wajibu huo. Lakini vizuri niseme pia, mimi moyoni mwangu kipo chama, sio cheo chochote kile. Ikiwapendeza pia viongozi wenzangu kwa maana ya mwenyekiti wakisema, ndugu Ado umefanya kazi nzuri kiasi, lakini tunadhani yuko mwanachama mwingine ambaye anaweza kuwa na sifa bora zaidi kuliko wewe, anastahili kuwa katibu mkuu, nitakuwa ridha na nitarudi Tunduru. Nitarudi Tunduru nyumbani kwangu kwenda kujenga jimbo la Tunduru Kaskazini na kukitumikia chama kwenye nafasi nyingine yoyote ile kama mwanachama.
Shaibu, ulitaka kunishangaza kidogo kwa sababu useme usigombee kabisa, mimi nitashangaa. Kwa nini? Kwa sababu we bado ni kijana mdogo sana, lakini una nguvu pia ya kuendelea kukitumikia chama na kuitumikia nchi. Ukisema hautagombea, mimi hapo kidogo nitashangaa, lakini natumaini nikuone kwenye nafasi nyingine yoyote ukigombea.
Asante.
Sasa mpaka sasa waliochukua fomu ya kugombea aidha kwa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa ni wangapi, na aidha kwa nafasi pia ya kiongozi mkuu wa chama ni wangapi mpaka sasa hivi?
Asante. Kwanza kwa sababu tunaendelea na chaguzi za ngazi ya mikoa, fomu kwa ngazi ya taifa zitaanza kutolewa mwezi Februari. Kwa sasa wanachama ambao wanataka kugombea nafasi yoyote, chama chetu kinaamini katika demokrasia na uwazi, wameruhusiwa kutangaza nia. Kwa hiyo ninafahamu mwanachama mmoja ndugu Ismail Jussa Ladu ametangaza nia ya kugombea nafasi ya kiongozi wa chama. Bado wanachama wengine hawajajitokeza, lakini bado tunao muda mrefu wa takribani miezi miwili, ninaamini watu wengi watajitokeza. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na chaguzi za mikoa, na mpaka jana wakati siku inamalizika, wakati tukiwa tunakamilisha siku ya kwanza ya uchukuaji wa fomu, wanachama wetu 86 kwa upande wa bara na Zanzibar walikuwa wamechukua fomu kwenye nafasi mbalimbali za ngazi ya mkoa. Na kwa kweli ninapata faraja kuona baadhi ya wana Chama waandamizi, wanasiasa waandamizi wa chama chetu wanakimbilia kwenda kugombea ngazi za mikoa. Wengine ni wabunge wastaafu, wengine ni madiwani wastaafu, wengine ni wajumbe wa zamani wa vikao vikubwa vya kitaifa, wanakimbilia kwenda kugombea mikoa. Hii inanipa picha mimi kwamba hadhi ya uongozi katika ACT Wazalendo imeongezeka sana. Kwa hiyo itapofika ngazi ya taifa, na nina imani kwamba MwanaHalisi itatoa nafasi kwa watiania hawa, ikiwemo ndugu Jussa, atafutwe atoe maono yake kama anaweza kujibu lile swali la kuvaa viatu vya ndugu Zitto, na wengine wengi ambao najua mimi nawafahamu wanachama wengi ambao bado hawajatangaza kwa umma, lakini wanataka kuvivaa viatu vya ndugu Zitto, wengine wanataka kugombea nafasi nyingine mbalimbali.
Sifa za mtu ambaye anataka kugombea nafasi ya kiongozi mkuu wa chama, sifa zinatakiwa zipi?
Asante sana. Jambo muhimu zaidi ni sifa za kawaida za mwanachama uwe nazo, lakini bila shaka kwa nafasi nyeti kama hii, ukiacha sifa zilizowekwa kwenye katiba juu ya umri, juu ya wanachama, lazima uwe na dira, uwe na uwezo wa kuiongoza dira ya chama, kwa sababu kiitifaki wewe unakuwa ndio kiongozi namba moja katika mpangilio wa viongozi wa ACT. Kwa hiyo watu wakikutazama wewe, wawe wanaitazama dira ya taasisi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo hii ndio sifa itayotazamwa. Sasa kazi itakuwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu kuwashindanisha wanachama wetu na kuona, ukiacha sifa za kikatiba zilizoainishwa, lakini katika wanachama wetu huyu ndio hasa anaweza akawa mbeba maono, mwenye kubeba dira katika nafasi ya kiongozi wa chama.
Okay, sawa. Mimi na wewe leo tutazungumza sana, tutengeneze package kwa sababu muda mrefu hatujazungumza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.